Damu chafu wamalize. Haya, kuna damu chafu polisi. Wanataka wamalize, wabaki na damu safi.
Mheshimiwa Mwenezi, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii nielezee kuhusu damu chafu. Mheshimiwa, kipindi cha karibuni mwezi wa 9 kulitokea damu chafu ambao watoto wadogo wadogo wanahesabu wanaitwa panya road ndio walikuwepo huku Katavi. Mpaka sasa hivi tumejitahidi kuwamaliza asilimia kama 90 hivi, lakini
Katavi oye! Haya, tumpe
Mheshimiwa Mwenezi, kuanzia mwezi wa 9 tulikamata watoto 61 ambao wanajishughulisha na damu chafu. Wale watoto walitusaidia kuwataja vijana kuanzia umri wa miaka 18 hadi 24. Vijana walikuwa kama 18. Wale watoto wenye umri kuanzia miaka 7 hadi miaka 16. Tulipowakamata tukawaita na wazazi wao. Tulipowaita wazazi wao, tunaona wale watoto ni wadogo, tukawashirikisha ustawi wa jamii. Baada ya kuwashirikisha ustawi wa jamii, tukawapeleka mahakamani wale wazazi kwa kushindwa kuhudumia watoto, kuwashindwa kuwapa maadili mazuri watoto. Maanake watoto ni wa kwao wenyewe wananchi wa hapa mkoa wa Katavi ambao ndio wanaosumbua wenyewe, wameshindwa kuwapa malezi bora na maadili mema. Kwa hiyo tukawapeleka mahakamani. Baada ya kuwafikisha mahakamani, wale wazazi walipewa kulipa faini 50,000 au kifungo miezi 3. Kwa hiyo baadhi ya wazazi walilipa hizo faini. Wale watoto wakapewa na mahakama kwamba wao wanakuja kuripoti kituo cha polisi. Mpaka sasa hivi wale watoto bado wanakuja kuripoti na wazazi wao baada ya masomo yao kuisha. Vile vile wale vijana tulifanikisha, walituonesha vitu ambavyo walivyoiba kwenye majumba ya watu. Tulifanikisha vitu vingi sana na tukatangaza, wananchi wakaja kuchukua vile vitu vilivyoibiwa majumbani kwao, kwenye maduka yao. Kwa hiyo tulifanikisha kwa kiasi kikubwa sana. Wale vijana mpaka sasa hivi wapo mahakamani, wengine wamefungwa na wengine wanaendelea na hizo kesi zao. Kwa hiyo mheshimiwa, tumejitahidi sana. Hapa karibuni wananchi walikuwa hawalali, ikifika saa 2 wanaingia majumbani, lakini sasa hivi mheshimiwa, wanatembea hapa mjini, ukipita unakuta wanatembea, sio kama ilivyokuwa kipindi hicho.
Kwanza mimi niwapongeze polisi, kwa sababu tatizo ni wenu, sio lao. Nyinyi mnakaa nao. Unajua sisi tuliokuwa zamani, si nyinyi mliokuwa siku hizi. Si zamani ilikuwa mtoto wa mwenzako ni wako. Sasa hivi hata mwanao mama ukimwambia mwanao anafanya moja mbili tatu, unabadilika, unakuwa adui. Hawa watoto wako mtaani kwetu, hawa watoto ni wa watu tunaowafahamu, lakini hatuwataji,